Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Karibuni katika kipindi hiki cha maombi cha siku 40 tunapoelekea mwisho wake na ikiwa ni siku ya 39. Tunapoanza kipindi chetu, mimi ni mchungaji Lupakisyo Mwakobela Mwakasweswe, mkurugenzi wa huduma za vijana, muziki pamoja na chaplainsia katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania. Basi kabla hatujaanza kipindi cha leo ambacho kina kichwa kizuri kinachosema Injili ya Milele ilibadilisha maisha ya ndugu Bill, basi hebu tuombe. Mungu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa siku ya leo. Wakati watu wengi katika ulimwengu huu wanapoomba kwa ajili ya siku hizi za 40 kwa ajili ya kuombea kazi yako na utume wako na upangaji wa kazi katika ofisi, katika mashirika ya kazi, katika kanisa lako. Asante kwa kuwa unaendelea kusikia maombi yetu. Siku ya leo tena tunapoomba na kujifunza maneno yako matakatifu, utubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Wapendwa watazamaji, siku ya leo tuna somo zuri au shuhuda mzuri sana kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Dan Sense. Amekipa kichwa cha somo Injili ya Milele ilibadilisha maisha ya Bill. Kwa kuanza nitapenda tufungue kitabu kile cha Mathayo 24. Mathayo 24 mstari ule wa 14. Biblia inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Fungu hili linatukumbusha kwamba kabla ya ule mwisho wa Yesu Kristo kurudi, ni lazima Injili, habari njema, ihubiriwe katika ulimwengu wote. Kwa hiyo somo letu la leo litajikita katika kusikiliza shuhuda ya huyu rafiki yetu, jinsi ambavyo alifanya kazi na watu wengi wakaweza kumfahamu Yesu. Ufunuo 14 mstari wa 6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Pendwa wasikilizaji na watazamaji, fungu hili pia linatukumbusha kile ambacho kilitokea na kinachoendelea. Injili ya Yesu inapotangazwa katika kila lugha, katika kila jamaa, kila mkazi wa ulimwengu anapaswa kuisikiliza Injili, anapaswa kuipokea neno la Mungu. Kabla Yesu Kristo hajaja katika ulimwengu huu, lazima Injili ihubiriwe katika makabila mbalimbali, haijalishi kabila gani, lakini kila lugha na jamaa inapaswa ipokee habari za Yesu. Kwa hiyo ni wito wa mwandishi na mwandaaji wa kipindi cha leo kwamba Injili ya milele lazima iwafikie watu wote. Kisa kinaanza kueleza kwamba muda mfupi kabla ya rafiki yetu huyu Dan Sense alipokuwa amehamia tu katika mtaa mpya, ule mtaa ulikuwa na watu ambao kwa kweli ni kama vile unaweza kusema ulikera ugeni wake. Kulikuwa na watu ambao Wao walikuwa wanapiga kelele sana usiku, lakini basi akaamua kusema, siwezi kuendelea kuwalalamikia, nitawaweka kwenye maombi. Akaanza kuomba, Mungu, kuna watu wanapiga kelele hapa, ninaomba hili nalo liishe. Bado kulikuwa na mtu ambaye anatukana matusi tu pale mtaani, akasema na huyu naye ngoja nimuingize katika maombi ili asiendelee kutukana. Kulikuwa na mtu ambaye pia anapita hapo kila siku na mbwa wake wawili, akiwafanyia vurugu, akimvuta huku na huku na akiwakemea na akipiga kelele. Hii pia ilikuwa inaleta shida kidogo. Aliamua pia kumwombea. Unaweza kuona jinsi ambavyo injili inaweza kwenda hata wewe binafsi ukawa na uhusiano na Mungu. Yale mambo madogo madogo ambayo yanakukera, yanakusumbua katika jamii, pale nyumbani kwako, unaoweka katika maombi. Badala ya kwenda kupiga kelele na jirani yako, hebu mweke kwenye maombi. Na Mungu anasikia. Na uzoefu wa kumwombea mtu, Mungu huwa anaingilia kati na unashangaa kunakuwa na amani. Dan aliamua kuanzisha maombi na kusoma Biblia katika nyumba yake. Akawa anawaalika sasa hata wale majirani waje na wale ambao na waumini ambao anaabudu pamoja nao. Basi siku ya kwanza walifika watu 6. Miongoni mwao kulikuwa na mzee mmoja aliitwa Bill. Huyu mzee alikuwa ni mtu wa makamu, amefikisha miaka 65, karibu kustaafu. Naye alihudhuria katika vipindi hivi. Wiki iliyofuata watu hawakuweza kufika, lakini huyu Bill aliweza kufika. Na alipofika alikuwa msikilizaji mzuri, lakini aliguswa na kitu fulani katika kufungua neno la Mungu. Alikuwa hajawahi kusoma neno la Mungu. Aliuliza swali moja wakati fulani kwamba naomba mnieleze, huwa naona herufi namba inaandikwa alafu kuna nukta mbili alafu namba inafuata. Unaweza kuhisi kwamba hizi namba za nini? Unapofungua Biblia tunasema labda funua Ufunuo 14 mstari wa 5. Huyu Bill akataka kujua hii namba na hivi vinukta na hii namba ya pili ni nini. Hii ilifanya uzoefu mzuri wa huyu Dan kutaka kuendelea kumfundisha Bill. Bill alifurahi sana kusikia habari za kile ambacho alifundishwa na neno la Mungu likawa linamvutia kila wakati. Wiki liliendelea, watu wengine wakaendelea kuja na Bill aliendelea kuja kujifunza neno la Mungu. Wapendwa, naomba niwaambie kwamba kilichoendelea ni kwamba Bill alifariki na familia hii ilipata taarifa kwamba Bill amefariki. Lakini Bill kabla hajafariki, katika vile vipindi alivyokuwa anahudhuria, huyu Dan alitoa wito kwa watu ambao wangependa kumpenda Yesu na kumwamini Yesu katika maisha yao. Bill ni miongoni mwa watu ambao alisema na mimi natoa maisha yangu, na akamwombea Mungu aweze kumbariki na amfanyie tofauti ya maisha huyu Bill. Bill alitoa maisha yake kwa Yesu. Mpendwa, unapofanya kazi ya Mungu na watu wengine wanatoa maisha yao kwa Yesu, ni baraka sana kwa wanaosikiliza na kwako wewe ambaye unawaongoza kumfahamu Yesu Kristo. Bill alipofariki, mke wake aliamua kumtafuta huyu mchungaji na kumwomba waweze kuendesha mazishi. Huyu Sharon, mke wa Bill, alisema mume wake alifariki tu kwa mshtuko wa moyo akiwa na mjukuu wake. Lakini basi mazishi yale yaliendeshwa, na kwa sababu Bill alikuwa amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, haijalishi Mungu ndiye ataamua, lakini kwa mtazamo wa jinsi alivyokuwa anajitoa kwa Yesu, Bill yawezekana akawa ni miongoni mwa watu ambao wataurithi uzima wa milele. Hebu jitoe kuwaongoza wengine kwa Yesu. Hebu waombee watu ambao unadhani kwamba wangependa kupokea maombi kutoka kwako.
Yawezekana ni adui yako, inawezekana kuna mtu anakukera katika familia, yawezekana kuna mtu anakukera katika sehemu za kazi, yawezekana kabisa pale majirani zako. Hebu waingize kwenye maombi na utaona tofauti ambayo Mungu anaweza kufanya. Fanya maamuzi ya kufanya jambo fulani ili mtu wa Mungu unayekutana naye aone tofauti ya Ukristo ulio nao na maisha yake ya mahali ambapo mnaweza mkakutana kazini, kama nilivyosema, inawezekana hata ni kwenye basi, lakini watu wanaweza kaona tofauti ya mtu wa Mungu hata barabarani. Labda kama kwenye basi mtu anakukanyaga, ukaanza kutumia hasira, umenikanyaga, unaongea ovyo ovyo kwenye gari. Wakristo wanaonyesha sura tofauti. Natamani uonyeshe sura tofauti mahali pako pa kazi. Kuna maudhi mengi. Hebu onyesha tofauti, watu wajue kwamba wewe umeamua kumfuata Yesu Kristo. Siku hizi 40 za maombi, tunapomalizia siku ya 39 leo na kesho tukikubali kumpokea Yesu Kristo tena kwa pamoja na kusherehekea kwa maombi na furaha. Leo unaweza ukaamua kufanya tofauti. Kama kulikuwa na mtu anakufokea, wewe usimfokee. Hebu fanya tofauti. Unaweza kuwa tofauti, wewe usifoke. Fanya jambo fulani. Leo tunataka kuomba. Naomba hata wewe leo toe maisha yako kwa Yesu. Hapo ulipo, toa maisha yako kwa Yesu. Tutakwenda kuomba. Tunapoomba, endelea kuombea na wale watu ambao unadhani kwamba Mungu angegusa maisha yao. Wale watu 7 uliowachagua, Mungu anaweza kugusa maisha yao. Tuombe. Mungu na Baba yetu ishiye mbinguni, asante kwa sababu wewe unatupenda. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aongoze katika mikutano hii inayokwenda mwisho wake ya uchaguzi wa kupanga kazi. Ninaomba uendelee kubariki watumishi wako, viongozi na wale ambao wamekwenda kushiriki katika kazi hii ya huduma. Tunaomba Bwana, watakaoingia madarakani pia katika uongozi huu mpya, Mungu Roho wako Mtakatifu awezeshe kufanya kazi kama ambavyo umewaita. Bwana, tunakuomba tupatie nafasi ya kufikia familia zingine ambazo bado hazijakufahamu na marafiki, majirani na wafanyakazi kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana, tunakuomba wale watu ambao tumeendelea kuomba, Bwana ukawabariki, waguse kwa namna ya pekee. Asante Yesu kwa sababu mtu mmoja anayesikiliza ataguswa na ujumbe wa leo, naye atafanya tofauti. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.